Ila yeye sasa kwa mtazamo alionao, kile anachokitazama, jinsi maumivu yalivyo na hali anayoiona, anahisi kama mimi ninachokiongea, anaongea kitu gani? Mbona nimepigwa yani hapa hata kihema anacho. Ilikuwaje? Maana naye alikuwepo, asiseme Samueli peke yake, yeye hajasema. Na yeye alikutwa huyu. Naye alikuja kama Samueli vile. Alikuja naye kwa namna hiyo ya maumivu. Ninamwambia wewe uko safi, umeshashinda. Ananiangalia. Maana kama anielewi. Kwa sababu najua kilichoingia ndani yake ilikuwa ni mauti. Sasa mauti imepigwa. Uzima upo na ninachokiona mimi ni uzima. Mimi siangalii kile ambacho kinamsumbua yeye. Ninachoangalia mimi ni uzima. Na ninautamka uzima, maana ndiye nauona ndani ya huyo mtu.
Amen.
Mambo ya rohoni Yesu anayatumia.
Amen.
Anaulaani mti katika roho. Anasema tangia sasa mti huu usifanye nini? Usizae. Rohoni. Lakini ukiangalia katika mwili ule mti haukunyauka. Ulionekana bado ni wa kijani. Umestawi na bado mbichi. Na ameshasema mti huu kuanzia sasa usizae chochote, usiendelee kuwepo. Manake anaulaani. Na alikumbuka alikuwa na watu wa mwilini ambao walikuwa wanatazama katika mwili, wanamshangaa Yesu kwa kile anachokisema. Anasemaje ameulaani mti akati mti unaona umesimama? Lakini kwa sababu ilikuwa ni wadadisi, waliendelea kufuatilia ule mti, hawamfuatilia aliyeusema mti. Haleluya. Yesu hai.
Amen.
Yesu ameshamaliza, ametamka tayari, amemaliza, akaondoka, ameshalani. Anaenda, hawa jamaa wanaotazama katika mwili wanaenda kurudia kuangalia ule mti, wakakuta umekauka. Wanarudi wanasema tumeona mti ule umekauka. Sasa napokuambia magonjwa yameisha kauka, Ninalaani roho ya magonjwa, ninalaani roho ya mateso, Ninalaani roho ya umasikini, Ninalaani kila roho iliyo kinyume na Mungu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Wewe ni kuamini tu kilichotamkwa ni kweli. Unapoamini magonjwa yanakauka, Umasikini unakaushwa, Laana zinakaushwa, Chochote kilicho kinyume kinakaushwa.
Amen. Amen. Amen.
Lakini kwenye macho ya kawaida unaweza usione. Haleluya. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho tayari. Hivi hapa nimesema kuna watu wanaenda kupokea siku ya kesho Jumatatu.
Amen.
Kuna nguvu isiyo kawaida inaendelea kufanya kazi. Kuna vitu vinaenda kutokea.
Amen.
Kuna taarifa njema zinatokea.
Amen.
Kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakushinda vinaenda kutokea. Kuna vitu vilikuwa vinazuiliwa ulimwengu wa roho vinaenda kutokea.
Amen.
Kama unaamini pokea katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mimi nimesema nimeamini kwamba tayari yote kwenye mazingira haya ya macho hakuna. Na sisi kinachotuchelewesha sana hasa tuliookoka ni kutazama mambo yanayoonekana kwa macho. Na adui yetu anajua, kwa sababu naye anajua mambo ya rohoni, anajua vitu vya rohoni. Anakuja kukuangalia na kushangaa wewe ambaye unajiita ni mtu wa roho na bado unadili na mambo ya mwilini 100%. Yeye anadili na mambo ya kwenye roho, kuzuia vitu vya rohoni. Unaweza ukatamkiwa jambo kubwa kabisa, lakini mtazamo wako, mazingira yako yanakataa. Kazi yako ni moja tu, kama nimekutamkia unafanikiwa, wewe endelea kutamka kwamba mimi pamoja na haya yote mimi nimefanikiwa.
Amen.
Mimi natoka hapa nilipo.
Amen.
Sitakuwa hivi nilivyo.
Amen.
Mimi sio mgonjwa.
Amen.
Mimi sio mlaaniwa.
Amen.
Ni kazi yako kusema hayo. Haleluya. Usihangaike na mazingira unayotazama. Mazingira huwa yanapoteza imani. Yesu jamaa anatembea kwenye maji. Mazingira yaliyokuwa yanaonyesha sio ya kufika kule kwa Yesu. Lakini Yesu alikuwa anajua huyu mtu anakuja, mara nimemruhusu Aje. Ikiwa ni wewe, niruhusu nije. Ikiwa ni wewe Yesu, niruhusu nije. Yesu anasema njoo, ameruhusu aje. Huyu jamaa anaanza kutazama nini? Mazingira, hali ya hewa, upepo. Lakini Yesu hakumwambia kwamba upepo utakuzuia kuja. Yeye alimwambia njoo. Na alijitahidi. Sijaisikia mtu hapa hata Tanzania duniani amekatisha bahari ya Hindi hata hatua mbili. Sijaona hata dishi tu la maji ukiweka chini. Sijaisikia kuna mtu alisimama juu ya dishi la maji ya kuoga hakuzamisha miguu. Sijaisikia. Lakini jamaa alijitahidi. Pamoja na yote na mazingira yote alijitahidi. Alijitahidi kwenda hata hatua ngapi? Chache. Haleluya.
Amen.
Mazingira yakaanza kumrudisha, kumtafuta, sio wala asingezama. Asingezama, ila mazingira yanamuonyesha kuzama. Kuna wakati mazingira yanaweza kuonyesha kushindwa. Wewe ni mshindi, kaa kwenye ushindi.
Amen.
Endelea kusema habari ya ushindi.
Amen.
Endelea kutamka ushindi.
Amen.
Usitamke madhaifu, hata kama mazingira yanakuambia hapana, wewe sema mimi ni ndio. Mimi ni mbarikiwa, hata kama hali ya hewa imekataa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu.
Oye.
Na mtu yote anayejua mambo ya roho, anayefuata sana mambo ya roho, lazima akutane na changamoto. Wewe mwenyewe ni shahidi. Wakati fulani unapoomba maombi yako, unapoingia kwenye maombi ya serious, yale maombi ambayo yamemaanishwa, lazima utasikia, utaanza kusikia taarifa za majaribu. Sio taarifa za mema uliyoyaomba wewe. Ulichokiomba ni kizuri, lakini taarifa zinazokuja, mazingira yanayokuja mbele yako sio kile unachokiomba. Inakuja taarifa ya kukuvuruga. Inaweza kaja hata kwenye simu yako, na una maombi labda ya siku tatu mfano. Siku ya kwanza ikifika ya pili, msukosuko unaanza. Na huo msukosuko wa kwanza, kama hujawahi funga au ndio unaanza, utasikia tumboni kuna idadi chakula, kunataka kula. Maana ulishazoea kula. Haleluya. Na pili, utaanza kuona kuna watu wanakuja kwa ajili ya kukwaza hata familia yako. Inaweza kukukwaza ili utoke kwenye yale maombi, utoke rohoni, urudi mwilini kulikoshindwa. Maana mpaka tunafunga, tunautiisha mwili uliobeba mambo ya mwili, umebeba mauti, ili mambo ya roho yaingie ndani yetu. Ukiweza ukishinda, mambo ya roho yanakaa ndani yetu. Na mambo ya mwili yanapotea.
Amen. Amen.
Na yakipotea mambo ya mwili, tunapokea uzima wa sasa na wa milele.
Amen. Amen.
Haleluya. Siku niliongea habari ya mambo ya rohoni sana, ndio maana hata Neema akakutana na hiyo balaa. Niliongea mambo ya rohoni, nikasema unaweza kuwa unafanya biashara, wewe unagombana na biashara, kumbe wewe sio mfanya biashara. Lakini roho ya kwenu.